Yoyote yule anayemfanyia mzaa Allah, ima katika majina yake au katika sifa zake, au birrasul, au akamfanyia mzaha mtume, au bilquran, au mtu akaifanyia mzaha Quran ile kuwa nayo, au bidini, au mtu akafanyia mzaha dini ya Uislamu, sema au bilmalaikati, au mtu akafanyia mzaha malaika, au bilulamai, au akawafanyia mzaha wanachuoni, min ajli ilmihim, kwa sababu ya elimu zao waliokuwa nazo, wako wanafanyia istizai kama baadhi ya watu tunavyowasikia. Au istazaa bi ayi shaira, au akafanya istizai kwa sheria yoyote ile, min sha'airi lislam, miongoni mwa sheria za Uislamu, akanafanyia mzaha sheria yoyote ile miongoni mwa sheria za Uislamu. Kasalati, kama vile swala, mtu akafanya istizai swala. Kuna watu wanaweka comedy katika upande wa swala, watu wengine utakuta kwenye vibonzo huko, yani huko mitandaoni mambo utakuta staajabu mambo mengi. Utakuta pengine huko kuna imamu, kuna watu wawili, mmoja anaswalisha alafu mwingine anaabuna, mambo anapeleka kweli yani, akaenda kusujudi anampiga kibao yani, alafu anarudi anaswali naye akatulia kimya, alafu imamu anashangaa nani kampiga, na anachukua mkwaju, anachukua mkwaju, anatandika wote watu wa nyuma, alafu naye anasujudi. Sasa mfano kama ule watu comedy yani ziko na maana huko kwenye mitandao wanafanya istizai katika upande wa swala. Sasa ndio Sheikh sana anasema kasalat, kama vile mtu kufanya istizai mambo ya swala, wa zakat, na vile mambo ya zaka, ikawa ndio anafanya istizaa, wasiyami, na vile akafanya istizaa kama vile funga, watu wana act na maana masala ya funga kama tarawehe, kuna watu wanafanya act na hizo ziko sana. Wal haji, na pia hija, na watu wanaenda hija huko wanafanya mzaa mno, na watu wa huko hata wa mahujaji wenyewe na utakuta nao wanafanya vituko, na maana wakifika sehemu ya kule, na maana sehemu ya haramu. Watawafi, na vile ndio kufanya istizaa katika kutufu bilkaaba, alkaaba, baada ya kuzunguka wanafanya istizaa. Walwukufu bi Arafa, na katika visimamo vya Arafa mtu akataka anafanya istizaa. Au istahzaa bil masajid, au akafanya mzaha na maana msikitini, kama upo msikitini humu alafu kanaleta vituko na maana ndani ya msikiti. Au bil adhan, au mtu akafanya istizaa kwa adhana, yeye anaadhini kwa kuchekesha watu wanacheka, au anaongopa. Yani kuna watu wanaongopa hadi kwenye Qur'ani, anaamua tu sometime mtu kutoka naye anajui chochote, basi anazitunga tu mfano wa aya qad ajui katika swali qasal, alafu kuna watu wanafanyaje, wana nini, wanacheka wengine. Sasa mfano kama hivi au bilihiyati, au kuna watu wanafanya istizai ndevu, yani ndevu Allah mtu amemjalia au aliyopewa ndevu. Kuna watu wasiopewa ndevu au wataki kuwa na ndevu, wao wanazinyoa, alafu wanakuwa wanafanyia istizaa. Ndevu gani zile? Ndevu kama ufagio, ndevu mbili, ndevu moja, ndevu nyekundu, ndevu ya njano, ndevu yenyewe zinamtisha yeye mwenyewe. Sasa ikawa kuna watu maana wana utaratibu kama huo, na maana fanya istizaa ya lihya au bisunnati nabawiyya, au wanafanya istizaa sunna za Mtume, yani kiujumla mafunzo ya Mtume, ila ghairi dhalika min sha'airillah, na isiyokuwa hizo katika sheria za Allah, kama kuvaa mtu pengine kavaa nusu safi, watu wanafanya istizaa, swali gani hiyo, njiwa huyo, yeye anaruka sijui kitu gani, hata mapembe. Asema fahuwa kafirun, asema mtu huyo atakuwa amekufuru, ametoka kwenye Uislamu. Fahuwa kafirun, mtu huyo atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Qala taala, amesema Allah mtukufu katika hiyo aliyosoma hapa, kul, waambie, abillahi wa ayatihi, hivi kuhusiana Allah na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, hivi nyinyi ndio mnafanya istihza. La ta'tadhiru, hakuna nyudhur, la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, hakika mmekufuru baada kwa nyinyi Waislamu. Kwa hiyo akasema falladhi yastahzi'u bi shay'in mimma jaa bihi rasul, Na yule ambaye anayefanya istihzai chochote katika vile ambavyo amekuja navyo Mtume, fardhan au wajiban, akafanyia istihzai faradhi yoyote unaijua wewe, au wajibu wowote, ima wajibu wa swala au wajibu mwingine au sunna, au akafanya istihzai sunna, mafunzo ya Mtume kiufupi, asema fa innahu yakunu murtadda, kwamba huyo atakuwa mirtadi, ametoka kwenye Uislamu. Fa innahu yakunu murtaddan an dini lislam, kwamba huyo atakuwa mirtadi, ameuacha Uislamu. Wakala subhana, na akasema subhana katika dalili juu ya ushahidi kwamba amertadi au ametoka kwenye Uislamu, kama aya iliyopita ya surati Tauba na surati Al-Mutaffifin, Allah aliposema innal ladhina ajramu, hakika wale waovu, kanu, walikuwa, minal ladhina amanu, kuhusiana na wale ambao walioamini, yadhhakun, wakiwacheka wale waovu katika enzi zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo hadi zama za sasa hivi, wakikutana na waumini Waislamu wao wanafanyaje? Wao wanawacheka. Wa idha marru bihim yataghamazun, wa idha marru bihim, watakapowapitia wao, wanapita katika maskani zao, lazima yataghamazun, wanakonyezana, kama vile wale waovu wamekaa, mkapita nyinyi labda watu mkaona na msimamo wenu kama hivyo, au mmejipamba na mavazi ya kisunna, basi mkikuta katika kundi lao nakuta, basi wao wanafanyaje? Yataghamazun, wanakonyezana, ona ona hana chochote ya. Wa idha nkalabu ila ahlihim nkalabu fakihin, atakapogeuka kurudi kwa jamaa zao, basi wanafurahi na maana wanafurahika. Wa idha raauhum, watakapowaona Waislamu au makafiri, watakapowaona Waislamu au waovu, qalu, wanasema inna haulai ladhalun, kwamba hawa wamepotea. Na wao kufanya hivyo, kusema kwao hivyo kupotea, yani istizaa, yani kwamba wao wanayakini kabisa yale alikuwa nayo Mtume na maswahaba wake, wala hawajapotea, ila wanafanya vile, yani kufanya nini? Kwa istizaa. Sasa hao ni hiyo, ukimwona mtu anafanya hivyo, hiyo kwanza ni alama ya mtu huyo kuwa ni mwovu, hata kama yeye anaswali swala tano, muda kuwa anafanya vitendo kama hivyo, huyo kwanza ni mwovu na kitendo chake iko, endapo kama hajatubia basi anakuwa anatoka katika Uislamu. Kwa hiyo na mfano watu wao wapo wengi, na katika hayo sote Mutaffifin hadi mwisho wake. Wakala subhana, na akasema tena Allah kuhusiana na masala istizaa, anasema wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, utakapowaona wale ambao wanaziingilia aya zetu, anasema fa'aridhu anhu, wachana nao. Utakapoona watu wanaanza kuziingilia zile aya kwa kufanya istizaa, au anasema fa'aridhu anhu, anaambiwa Mtume, basi achana nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine yasiyokuwa hayo. Asema wa imma yunsiyannaka shaitan, na endapo sheitani amekusaulisha, yani ukasahau, wao wanafanya istizai katika aya za Allah, wewe ukasahau, sheitani amekusababisha wewe usahau. Anasema fala taqud baada dhikra, basi usikae baada ya kukumbuka. Yani umepengine ulijisahau, watu wafanya istizai, wewe ukakaa kwenye baraza hiyo, lakini ambao baada ya kukumbuka tu, basi fala taqudu baada dhikra ma'al qaumi dhalimin, usikae baada ya kukumbuka pamoja na hawa watu madhalimu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah, surati An'am kuanzia aya ya 68, Allah anaelezea kwamba anamwambia mtume wake kwamba utakapopita kuna watu wanapiga mazungumzo, wanaingilia aya zetu na hawana elimu nazo, wanataka kufanya istihzai. Anaambia watu kama hao, wewe kwanza achana nao, wale wakimbie mpaka watoke kwenye mazungumzo hayo. Na endapo shetani amekusaulisha ukakaa, basi ukikumbuka tu, basi wewe utakiwa uondoke, kwa sababu usikae na watu hao madhalimu. Hao ni madhalimu, na maana usikae ukasikiliza, na maana afanya vituko, watu wanacheka, wahali kumbe anatukana Allah. Usikae, sababu unaweza kaja adhabu na yeye pia ikufanyaje, ikakupata.
Katika aya nyingine yatolea ushahidi kwamba istihzai ni nini? Ni kufuru, ni ridda, yani inamtoa mtu katika Uislamu. Wakala subhana, na akasema tena Allah aya nyingine, huyu Sheikh Raslani humo kwenye nini hajaleta aya hizi. Waqad nazzala alaykum fil kitabi, hakika tumeteremsha juu yenu katika Qur'an. Asema an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, pindi mtakaposikia aya za Allah ukufuriwa, yani upingwa kwa aya hizo, wayustahzau biha, na watu wanaifanyia mzaha aya hizo. Allah anasemaje? Fala taqudu mahum, msikae pamoja na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine yasiyokuwa hayo. Innakum idha mithluhum, kwa sababu nyinyi mtakapokaa na watu hao, basi ika nyinyi idha mithluhum, mtakuwa mfano kama hao. Inna Allaha jamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, kwa sababu hakika ya Allah atawakusanya wanafiki wote na makafiri wote katika jahannam kwa pamoja. Kwa sema hii ni aya inatolea ushuhuda ya kwamba mtu anafanya istizai katika upande wa aya za Allah, basi hao ima atakuwa mnafiki na mnafiki sio Muislamu, au atakuwa kafiri na hao wote hao wameahidiwa moto, na maana watakusanywa wote na maana katika jahannam. Kwa maana gani? Kwa maana wafanya istizai. Istizai ni kitendo cha kufanyaje? Cha kumtoa mtu katika nini? Katika Uislamu.